Jamani, wadau wetu, naona malalamiko yenu kwa wale ambao wanadai wametapeliwa. Sasa sisi tunafanya kazi kwa utaratibu wa kisheria kabisa, tuna mikataba. Kwa hiyo kama unaona umetapeliwa, unaweza kuchukua hatua za kisheria ya lakini utaratibu wetu tunafahamu kabisa toka tunaanza hii huduma utaratibu wa kurudisha hela hatuna, isipokuwa tuna utaratibu wa kukupatia huduma. Lakini pia pamoja na kwamba tumeweka mkataba unawalinda wadada na mabosi, kama mlivyoona nilivyoshare huu ushahidi wa majukumu mengi sana. Pamoja na kwamba sisi tuliendelea kufuatilia hayo majukumu, lakini hata nyie wadau mmeona ushahidi, hayo majukumu ni mengi sana, na uzuri ni kwamba hata wahusika nafikiri wameona kwamba yani hayo ni majukumu mengi, japo baadaye wanasema oh, hayo majukumu asingefanya peke yake. Huwezi kusema asingefanya peke yake wakati kwanza ulitutumia, hayo ndio majukumu uliorodhesha, lakini pia dada alishakuja na yakamshinda. Ukisema mbona mwingine alikuja akakaa, ndio hivyo, huwezi kupata wadada wote hawafanani, utabahatisha mmoja kwa mia kama nilivyosema. Lakini pale ambapo changamoto zinaanza, tunarudi tunaangalia, tunashauri. Kwa hiyo kuna watu ambao tuna pause, tunaambia kabisa, tunaomba tuje ofisini tuwasiliane, ili tuweze kuclear vitu then tuendelee na huduma. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Kuna wengine wanapiga wadada na still wamelipa, lakini sisi tunaamini hela haiwezi kushinda utu wa mtu. Sisi ulinzi wetu kwa mabosi na watoto wao pamoja na wadada pia tunawalinda. Kwa hiyo kama wewe unataka uchukue dada uende ukamburuze buruze unavyotaka, umfanyishe makazi kupita uwezo wake, kwa kweli kwenye kituo chetu itakuwa ni changamoto. Na niseme tu huu mradi unaendeshwa kwa gharama ambazo nyinyi mnaotafuta wadada ndio mnaulipia. Kwa hiyo unapotuma hela, ile hela inaanza kuingia kwenye mfumo wa uandaaji wa hawa wadada, kuanzia kuwatafuta, kuwatrain mpaka kufika kwenu. Ya, kwa hiyo kama tulishakuletea dada, manake hela ilishaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo utakachokupatia ni huduma, lakini kwa kufata taratibu ambazo sisi tumeziweka kwa faida ya pande zote, kwa sababu wewe unaangalia tu dada aje afanye kazi, ila uangalie ustawi wa familia, watoto ambao unataka dada aje awaangalie, lakini mnamjazia majukumu mengi kupita uwezo wake, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo nachotaka kusema kikubwa hapa, tunaangalia pia ufanisi wa dada kazini, lakini awe katika hali ambayo haimpi msongo wa mawazo kiasi ambacho anaweza hata akawazuru watoto. Hilo sio lengo la mradi wetu kabisa. Sisi tunataka yani, sisi ndio tuwe nambari moja ya kituo ambacho wadada wake wanatoa huduma nzuri kwa familia, especially kwa watoto. Kwa hiyo naomba nisisitize, kama unafikiri umedhulumiwa, sijui umetapeliwa, kwa wewe ambaye unaongea ongea habari za kutapeliwa, una mikataba, sisi tuko hapa, sheria zipo, polisi wapo, mahakama zipo, chukua hatua. Mimi siwezi kukaa hapa na kufanya biashara ya utapeli. Kazi zangu kwanza zinaongea ya siku zote. Unajua mtu ambaye anaongea kitu ndani ya nafsi yake, wanasema unaweza ukamuita mtu kitu ambacho wewe ndio uko hivyo. Kwa hiyo sisi biashara yetu tunaifanya openly, ya tunaifanya kwa uwazi kabisa, na tunawaambia kabisa, jamani, ukituma hela, hela hairudi, kwa sababu inaingia kwenye mfumo wa uandaaji wa wadada wa. Kwa hiyo sasa kama tutafind kuna changamoto ambazo kweli zipo nyingi tena nyingi sana, inabidi tushauriane namna ya kuziboresha hizo changamoto ili tuendelee sasa kuelekea huduma. Huo ndio mfumo wetu. Unaona huo mfumo wa kuridhishi au sijui unaona kama hivyo umetapeliwa, nenda kwenye utaratibu wa kisheria. Utaratibu, hatuna nia ya kumdhulumu mtu. Sisi tuna nia ya kujenga huduma nzuri, yaani tunataka kuleta mapinduzi makubwa kabisa kwenye sekta ya kazi za nyumbani, kiasi ambacho wafanyakazi wa nyumbani sasa waweze kutoa huduma bora, lakini muwatengenezee mazingira rafiki. Ndio hayo kwamba usimtwishe mzigo mkubwa kuliko uwezo wake ya lakini na manyanyaso mengine ambayo yanakuwaga yanatokea, wengine wanawapiga wadada, wengine wanawataka kuwaingiza kwenye kazi za kingono. Yani mtu anakuja kwenye kazi za ndani, unaanza tena kumuingizia habari za masuala ya sexual harassment ya yote tunashare kwa sababu ya kuelimisha, kwa sababu sisi ni modo wa sekta ya kazi za nyumbani. Tunataka kushape sekta ya kazi ya nyumbani isimame imara, kwa sababu tunajua jukumu kubwa ambalo hawa wadada wamelibeba ni kubwa mno, sio jepesi kama watu jamii inavyolichukulia. Jamii ilizoea wadada kama watu ambao hawana sauti, ni wanyonge, hawana wa kuwatetea. Sasa I'm here, mimi niko hapa, ni sauti yao, nawatetea pale ambapo wanakandamizwa, inabidi nisimame. Sasa wewe huwezi kuita huo ni utapeli just kwa sababu tumesema majukumu ya nyumbani kwako ni mengi ukaanza kuita utapeli. Hapana, rekebisha na usiseme kwamba hayo majukumu haji kufanya peke yake. Kwa nini uliyaleta yote? Ya? Sawa, ulibahatisha dada mmoja ambaye aliyaweza, lakini kwa kweli kwa uhalisia mtu yoyote ambaye
Sio wezi wote wanaokamatwa.
sio wezi wote wanaokamatwa kweli, kama huo mfano wako bwana.
Sema hivyo.
Sio wezi wote wanaokamata au sio wote wajinga. Wanasema wajinga ndio waliwao. Sasa sio wote watakuwa wajinga. Oh, kwa sababu huyu amekuja anajitambua, anaona kabisa majukumu haya ni mengi kupita uwezo wangu, amesema. Sasa isiwe ni kesi kwamba oh, mbona yule mwingine alifanya. Sawa, ndio hivyo, alifanya kwa sababu ya kutokujua kwake. Mbona wadada wengi wanafanya kazi za 30,000, lakini kuna wengine wanakuja huku wanafanya kazi hizo hizo kwa 100,000, 150,000 au traditional.
Wengine wanapigwa wanateswa.
Kuna watu wanawachukua mtaani wanawalipa 30,000, 40,000, lakini wakija kwetu wajanja wanaojitambua, wanaojielewa, wanasema ah, ngoja niende kwenye mifumo ili niweze kupata maslahi zaidi. Wanakuja huku wanapata hizo hela nyingi. Kwa hiyo mtu akija akajaziwa majukumu ambayo ni makubwa kushinda uwezo akayafanya, haimaanishi sasa ndio iwe yani kwamba huo ndio utaratibu, lazima mletee mtu ambaye atamudu. Mbona yule alimudu? Sio wezi wote wanakamatwa. Ndio hivyo, hiyo ni ya kwako, nimeazima.
Ndio hivyo eh.
Sio wezi wote wanakamatwa. Ehe. Maanake ni
Inajielezea yenyewe.
okay, wataelewa. Ah, sawa, lakini na mimi nimetumia hiyo wajinga ndio waliwao, sio wote watakuwa wajinga. Wale ambao ni wajanja, werevu, wanaweza kujiongeza, hawawezi. Na hicho ndio kinatokea sana kwenye kazi za ndani. Wale ambao wanakaa ni ndio hao ambao hawajaweza kujiongeza wao wenyewe ya. Lakini wale ambao ni wajanja, wakiangalia mazingira, wanaona majukumu makubwa, hao wanaondoka zao. Kwa hiyo tushirikiane kuleta kuboresha sekta na sio kuanza kuitana majina, oh tapeli, oh hamna, hamna tapeli nini guys? Tapeli anafananaje? Like seriously. Kama kweli umetapeliwa wewe bado unakaa hapa mtandaoni unaita tapeli tapeli, why don't you go polisi, mahakamani? Una mikataba yetu, hatujakataa kwamba umelipa hela kwetu. Mtu yeyote aliyelipa hela kwenye kituo chetu hatuwezi kumkana. Kwanza sisi tunapokea hela kwa njia za nani, njia hizi sio keshi kwamba tutakuruka hujatupa hela. No, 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 no. Kila aliyewahi kutoa hela yake kwetu tunamjua, tunamfahamu, na ndio maana mtu akirudi tunaangalia muda wako wa huduma umeisha, basi lipia muda wa huduma, au la, hukuwahi kupata dada uliweka pending, no problem, oda yako tunairesume, but you have to wait kwa muda huu. Yani sisi ni hivyo. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku niseme tunadili na binadamu ambao hatuna kiwanda cha kuwa produce, na sisi tunataka kuwachuja wale ambao watakwenda kutupa sifa nzuri. Narudia tena, sisi tunataka wadada ambao watatujengea jina. Wale ambao watakwenda kuvuruga majina yetu ndio hao tunajaribu kuwachuja kabla wakiwa hapa kituoni. Wengine kabla hata hawajafika. Wanapofika hapa tunaenda kwenye ule mchujo, wanatoka wapi, wanatoka kwenye familia zipi, wana maadili gani, wamelelewa kwenye maadili yapi, wana sifa zipi. Hayo yote tunapokuwa tunafanya hizo screening, yote hayo ni kwa ajili ya kuhakikisha tunawapatia watu wazuri, watu ambao ni wema, watu ambao wana hofu ya Mungu, ili waweze kuja kutoa malezi bora, malezi chanya. Kwa sababu mwisho wa siku, pamoja na haya yote, mwisho wa siku hii kazi tunaifanya kwa utukufu wa Mungu. Mungu wetu ndio ametupa hii neema ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo tunafanya kwa utukufu wa jina lake. Sasa katika utukufu wa jina lake hatuwezi kuanza kudhulumu watu au kuwatapeli watu. No such a thing. Mtu tapeli anajulikana. Ya? Mtu tapeli, yani mwenye sifa za utapeli anajulikana. Hatuwezi kufanya hivyo, hatujawahi kufanya hivyo na hatuwezi kufanya hivyo. Ila tu taratibu tulizoziweka, nafikiri wengine ndio hivyo wanataka wafanye wanachotaka wao. No, hawa nao ni binadamu, na kwa bahati mbaya sana ni kundi ambalo liko chini, linahitaji watu ambao wanaweza kuwasaidia, kuwatetea, kuwapigania.
Na hicho ndo nafikiri kinawakwaza wengi, lakini